Karibu sana mwanamichezo, huyu mbele yako ni Juma Mwamba na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Hivi sasa tunasubiri kuona ni makali yapi ambayo yataingia pale Jangwani, ni makali yapi yataingia Msimbazi, makali yapi yataenda pale Chamazi, lakini makali yapi yatajiunga na Walima Alizeti pale Singida Black Stars. Hivi ndo vilabu ambavyo vinatuwakilisha kimataifa, hasa huko ndipo jicho letu linapaangalia zaidi. Juma Mwamba, upo vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mungu mzee. Mambo ni aje?
Mimi niko poa kabisa. Juma bwana, dirisha la usajili limefunguliwa. Ukimya wa Young Africans mpaka hivi sasa. Kuna maeneo baadhi pengine mimi naweza nikasema ni ya kufanyiwa marekebisho, lakini Juma, wapi ambako unapaona na huu ukimya unamaanisha nini?
Wanasema kimya kingi kina mshindo, lakini mshindo wa Young Africans kama unavyojulikana unakuwaga sio mdogo. Umeona bwana, kishindo kinapatikana. Umeona, kwa sababu tuna benchi la ufundi ambao liko timamu kwa kila nyanja. Umeona bwana, tuna wataalamu pale kwa kila nyanja ukizungumza kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo tuna kishindo kinakuja kikubwa sana Young Africans, kwa maana mashabiki tuwe na utulivu. Rumors zilishaanza, umeona bwana, hapa na pale, lakini uongozi wetu uko timamu, unajua nini unafanya. Umeona bwana, day after day tutatangaziwa nani anakuja, nani anaingia, nani anatoka. Umeona bwana. La pili, nimesikia kuna rumors sijui South Africa, umeona bwana, anaitwa Mike Steve, umeona bwana, tumepewa wasifu wake na nini, na tumesikia wenzetu kwamba nao wameingia huko. Ni competition imeanza, umeona bwana, lakini mwisho wa siku mkubwa anajulikana mkubwa tu. Naam.
Kwenye dirisha hili kubwa itakuwa ni faida zaidi kwa wekundu wa Msimbazi ukiitoa Young Africans, kwa maana wanakuja na hali ya kujiamini hasa kwenye dirisha dogo. Usajili ambao ulifanyika umewalipa kwa kiasi kikubwa sana. Vipi kwa upande wa Young Africans ambao dirisha dogo pengine ni Allan Okello ndo ametamba zaidi kuliko walioingia wengine? Hali ya kujiamini kwenye hili dirisha kubwa kwa mnyama.
Kwanza ukisema kwa dirisha dogo Yanga amefanikiwa. Kumtaja hata huyo kwa huyo huyo Okello kwa sababu no doubt hakuna mwana Simba yote anayemponda huyo kijana. Umeona bana? Na amechangia chachu kubwa ya kuleta ubingwa. Umenielewa bana? Wingi wake wa magoli, the way anavyocheza, umeona bana, mchango wake kwenye timu na mpaka tumekuwa mabingwa ni mchango mkubwa. Kwa hiyo moja, unaweza ukaipongeza Young Africans kwamba ni moja ya sajili bora ambaye amefanya kupitia Engineer Hersi, umeona bana, ni mafanikio makubwa. Ukija kwa wenzetu bado unaona, mimi niseme honest, kwa mwaka huu kidogo wamejitahidi kwa sababu ukiangalia hata ubingwa wenyewe tumeuchukua kwa meno kidogo, competition kidogo tulikuwa tumeipata kwa ukubwa, kwa sababu kuna mechi tano sisi tulifululiza, kuna nini kuharibu zile. Mimi pale ungekuwa unaniuliza au Yanga yote mwenye akili timamu kwamba bwana wewe unakuwa bingwa au bingwa, kidogo ungekuwa una matatizo ya akili, kwa sababu tulishavurugana kwamba bwana tushakuwa baba Jeni bye bye. Lakini Simba alipokuja ka drop point kama mbili nani game kama mbili hivi, basi tukajua kumbe mabingwa tunaweza tukawa. Kwa hiyo sajili ambazo wamefanya Simba mwaka huu kidogo alijitahidi, umeona bana, na alileta chachu kwenye ligi. That's why tumepata ushindi kwa nani ubingwa kwa tabu sana. Yeah.
Kwa upande wako Juma, kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans, tetesi kwake zimekuwa ni kwa ukimya zaidi. Pengine labda kuelekea kwenye uchaguzi, hatujui. Ila Juma, kwa upande wa kocha mpaka hivi sasa Young Africans inasemekana tu Fadurahmani Davids wameshindwa kukubaliana na kufikia hatamu. Kocha gani atajiunga na Young Africans? Anahitajika kocha wa namna gani kwa upande wako ukitizama Young Africans na muundo wake mzima wa uchezaji?
Kocha anahitajika wa Young Africans, falsafa zetu zile zinatambulika, umeona bana. Na hilo nisilisemee sana kwa sababu lipo ndani ya uongozi. Umeona bana, nafikiri wao ni wajuzi zaidi na nisiwe kama spokesman wa timu, labda tu niongee kama rai yangu mimi kama mwanamichezo, kama mimi mwana Yanga Juma Mwamba, umeona bana, kwa maana sisi Yanga tuna falsafa zetu. Umeona bana, tumewafukuza makocha hapa walikuwa tunashinda lakini hatuendana na falsafa zetu tukawafukuza. Umeona bana, tuna mfumo wetu na falsafa zetu Young Africans ambayo inacheza, kwa sababu kuna kipindi kwa tunacheza yani unapata ushindi lakini furaha huna. Sijui unanielewa eh? Yaani ni sawa sawa kama mtu ana hela lakini anapata chakula, kile chakula kisikii ladha. Anatakiwa akapime kujua nini kinamsumbua. Ndio tulikuwa tumefikia hatua hiyo. Sasa tukaona hii si sawa. Sisi Yanga sio tamaduni zetu, sio falsafa zetu. Tukawalilizi kama makocha kadhaa. Nafikiri mnawakumbuka, umeona haina haja ya kuwataja. Umeona bana. Kwa hiyo nafikiri uongozi utafanya selection nzuri kabisa ya kupata kocha ambaye anaendana na falsafa zetu na sajili ambazo tutakazoziongeza, umeona bwana, na ule mfumo wetu Young Africans, ili tuweze kufika kwenye ile point ambayo tunacheza una score huku na kunywa soda, no doubt. Yeah.
Wako Juma, ukitazama Young Africans, ni nani ambaye anapaswa kuachia ngazi katika msimu unaokuja?
Kwa maana ya wachezaji.
Wachezaji.
Swali gumu lakini no way inabidi nilijibu. Kwa haraka haraka, unajua mpira ni mchezo wa wazi, umeona bwana. Mimi nasema hata wachezaji wenyewe wakijifanyia assessment, anajua kabisa mimi mwaka huu mimi nifanyaje? Yaani bila kufanyaje? Kwa mfano kama Dube mamona, yeye mwenyewe kaona bwana mimi inatosha, umeona bwana. Na kweli ilikuwa imetosha kwa sababu Mpumelelo kwangu mimi nishaye kukuelezaga kuna vitu alivifanya japokuwa mchango wake moto, lakini kuna sehemu sababu Dube alikuwa anakupa kitu ambapo yani anakupa kitu ukihitaji kitu. Alafu siku uhitaji kitu ndo anakupa kitu. Umeona bwana? Sio kwa maana mbaya, lakini ilikuwa yani kuna mechi muhimu kabisa kwa mfano kama za klabu bingwa zile. Unaona kabisa mistake ambazo alizifanya Mpumelelo. Yani tulikuwa tayari tushafika mbali. Kwa hiyo mwenyewe amejichuja, ameona kama ili gari mimi inatosha. Umeona bwana? Lakini kwa sababu umeniambia niwataje, kuna wengine ambao wameboronga game. Umeona bwana, kwa mfano kama Israel Mwenda, sijui umenielewa. Na kuna wachezaji ambao wako benchi, nitoe rai hapa kupitia uongozi kwa sababu tunawaweka benchi. Umeona bwana, hali ya kuwa kuna wengine viwango vyao vipo, umeona bwana. Wengine nyinyi mnajua kama viwango, kwa nini hamsiwarelease? Kwa sababu mnawalipa mishahara bure nini, umeona bwana. Inakueje kweje, umeona bwana. Kwa hiyo nikianza na Mwenda kwa haraka haraka, umeona bwana. Sehemu ambayo wengine wamebaki ni kufanyia replacement tu, umeona bwana. Kwa mfano tuna shida kama issue kama ya Pacome jinsi ilivyotokea, umeona bwana. Pacome ukitaka kuwa honest, kurudi kama hali yake alivyokuwa kawaida ni probability brother, kama unajua pira, umeona bwana, kwa sababu ile injury kama umemuona Pacome mwenyewe jinsi alivyokuwa, kurudi kama yule Pacome, kwa sababu amevunjika mfupa mkubwa, umeona bwana, ni problem. Kwa hiyo uongozi kuna haja ya kufanya replacement ya haraka, umeona bana, kwa namba yake ile, kwa maana ya mbele, umeona bana. Huyu simtoi kama ni kwa sababu alikuwa ni mzuri kutokana na ile jeraha lake, umeona bana. Haya, kuna nafasi ya Dube tayari ishakuwa iko wazi, umeona bana. Nyongeza ya nguvu kusaidiana na Okero pale pamoja na akina Maxi, umeona bana. Tukija nyuma beki wa kushoto na wa kulia nazo zifanyiwe replacement, umeona bana. Hapo nafikiri tutakuwa tuko sawa. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo nafikiri nimetaja kama wachezaji wawili watatu, umeona bana. Ukiachilia Mwenda ambaye nimemshamtaja live, na wale ambao wako benchi, tujue uongozi kama unawalilizi uwalilizi, kama wanacheza basi wacheze, kuliko wanalipwa mishahara bure afu hawatumikii. Umeona bana. Kwa hiyo kwa sababu wewe unakuwa hujui kama mchezaji bado kiwango chake kipo au hakipo. Si umenielewa hapo? Yeah.
Vipi kuhusu urejeo wa Stefan Ki Azizi kama majarida mbalimbali yanavyozungumza?
Stephen Key, mimi hapo niongee kitu kimoja kitaalam, lakini ni rai yangu. Maana kuna baadhi ya watu ukishaongea jambo, niliwahi kuongea hata la Chama kwamba Chama Young Africans amekuja kama ni additional. Umeona bana, tumeiona sababu kuna watu unajua ukiongea wanakuelewa baadaye, na kweli walinielewa baadaye. Chama ilikuwa sio ule wa bato to bato ukampiga dakika 90 akanani. Ukiangalia na umri wake vitu anavyo, lakini ilikuwa ule mchaka mchaka na falsafa ya Yanga ilikuwa bado aendelee nayo. Ilikuwa ni dakika 15 20, na kweli alionyesha hivyo vitu akatoa mchango mkubwa wa ubingwa. Mwisho wa siku tukamliliza. So the same thing like Aziz Ki. Ukiangalia kwa age yake, mimi nafikiri kama tunamsajili isizidi mwaka mmoja. Umeona bana, lakini inakuwa sio nzuri sana kwa timu ambao tunataka mafanikio makubwa. Kwa mfano tunaenda klabu bingwa hapo, umeona bana. Kwa nini tusio tunatoka kwenye target ya kufika robo au nusu? Tukitaka kuwa na target za kama wenzetu Al Ahly, umeona bana, bingwa mara 10 na kitu, umeona bwana kwamba yeye akiingia target yake ni direct kuchukua. Huwezi kumwambia masuala ya robo ya nini. Kwa hiyo tutaka tutoke huko, basi tufanye sajili madhubuti. Na tumeshaanza kufanya hivyo kwa sababu hata kumchukua Ki mwenyewe kwa era yake kipindi kile ilikuwa ni moja ya majaribu ambayo Tanzania tumetoka kwenye ngazi moja kwenda nyingine. Umeona bwana. Kwa hiyo nafikiri uongozi tujitahidi kutoka kwenye kuliko kuwarudisha tena wale wale ambao wali nani, alafu inakuwa kama wanakuja kumalizia nani hapa, inakuwa sio kitu kizuri. Kama kweli tunataka achievement za kufika mbali na kuwa wakubwa kama wenzetu. Kwa hiyo kwangu mimi kama sajili atasajiliwa iwe mwaka mmoja, kwa sababu tunamwangalia kama atakuwa na vitu basi aongezee, kwa sababu nikupe kitu kimoja, ndio maana hizi ligi zina ubora. Umeona bwana, ubora wa ligi namba yetu hapa, kwa mtu kama yule anaweza kuta anaweza kutoa mchango au asitoe, maana inakuwa kama una beti hapo. Umeona bwana, ndio maana ukuta wenzetu washamlizima, kwa sababu anakuona mapema tu kwamba bwana huyu Chama Berkane, si unaona mapema tu amekuona bwana huyu Lakini kwetu hapa unamwona mtu kama kazaliwa upya. Kwa hiyo hizi zinaendana na ubora wa ligi. Umeona bwana, ukimpeleka ligi namba 1 hauwezi ukamwona ubora wake. Namba 2 kadhalika. Lakini ukija huku mkiani mkiani kuja kwetu huku anaweza acheze au asicheze. Ndio mfano kama Wachama. Umemwona amecheza na kuna watu wamemwona kama kazaliwa upya na kuna wengine wamesahau kabisa kwamba huyu ana umri gani. Umeona bwana, na amecheza kwa muda gani. Umeona bwana. Kwa hiyo kwangu mimi rai yangu nafikiri nimeiweka sawa hapo kwamba tumpe hiyo short term, umeona bwana, huku tunamwangalia, lakini nguvu zaidi tupige kwenye sajili za muhimu ambazo zitatupa mafanikio makubwa. Yeah.
Magiant wengi na wapambanaji wengi wa klabu bingwa ambao tumewazoea kwa majina, wengi hawashiriki klabu bingwa katika msimu ujao. Pengine ni faida katika vilabu vyetu hasa kwenye hili dirisha la usajili kuongeza nguvu zaidi kwenda kucompete na vilabu ambavyo ukiviangalia havina uzoefu kama sisi tulivyo, hatuna uzoefu mkubwa kama ukihitaja Ahal na FAR Rabat.
Yeah. Ukimwona mtu kaingia kwenye nani ujue ni sio mdogo, kwa sababu kuna udogo wa kwamba huyu ameshiriki mara nyingi na kuna ule udogo kwa sababu hata mkubwa alianza kuwa mdogo. Sijui umenielewa? Umeelewa? Kwa hiyo usiwadharau watu ambao wameshaingia. Maana ukiangalia hata leo hii World Cup kuna timu ndogo lakini zimefanya makubwa kwa sababu hujui alijiandaa kwa muda gani na mpaka wamefikia hapo. Kwa sababu mpaka mtu ameshakuwa bingwa wa nchi yake, umeona bwana, ana udogo tena, ina maana huwa anakimbilia experience tu ambayo wenzetu wakubwa walishakuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni challenge, lakini tusiingie kama kuwaona watu ni underdog. Unaweza ukayapata maajabu ambayo huwezi kuyadhania. For example, mwaka jana shirikisho lilikuwa lina timu nyingi kubwa ambazo ni nzuri kuliko klabu bingwa. Umeona huo tofauti wake, lakini mwisho wa siku ni yale yale. Kwa hiyo ninafikiri ni mabadiliko tu ambayo yanaleta chachu kwenye nchi na kwenye kombe letu. Yeah.
Lakini dirisha la usajili tunapaswa kufunga kamba au kufunga mkanda kweli kweli.
Yes, ndio maana nimesema hapo tusiangalie tu watu ambao wametoka wamerudi, umeona bana, tukaweka tu, umeona bana, yani mtu mzuri ni mzuri. Kwa mfano leo hii ukimchukua mtu kama Fiston Kalama, yeye unafikiri unaweza ukamchukua tena? Yaani yule tulimlizi bado ana vitu, umeona bana, na bado hajapwaya na bado ameshakuwa. Yes, huwezi kumchukua tena kwa sababu bajeti yake na nani zake tu ni tofauti. Sisi umenielewa, ni moja ya majuto ambayo tulishafanya, lakini mwisho wa siku ndio football. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako kwamba tuweke vitu kweli kweli, tuweke vitu kweli kweli na tuwe wakubwa kweli kweli, kwa sababu ukubwa hauji tu hivi hivi, lazima ujipange, umeona bana, ufanye sajili zilizokuwa bora, umeona, na tunaweza kwa sababu matajiri tunao, watu tunao, umeona bana, na maskauti tunao. Yeah.
Vipi kwa upande wa Steve Barker, kocha wa wekundu wa Msimbazi, yeye anakuwa na faida sana na msimu ujao, kulingana amekaa pale Msimbazi kwa muda na Young Africans inaonekana huenda ikafanya marekebisho kwenye benchi lake la ufundi, nani wa kuiongoza hasa kocha.
Steve Barker ni kocha mzuri na nasikia hata huyu mchezaji ambaye anatolewa rumors ya huyu kwa South Africa, naye kwa sababu si mwenyeji wa kule, ni wa kule, mzaliwa wa kule, anamfahamu huyu kijana. Kwa hiyo anatia karata yake nyingi sana watu wa Simba wamletee huyu kijana. Kwa hiyo ni kocha mzuri, amepata mataji yake mawili hayo, analeta chachu nzuri. Kwa hiyo kwa msimu tunaoenda nayo, umeona bana, kila mtu achange karata zake. Nani atakuwa nani?
Lakini kwake huenda akawa na faida kubwa kwa maana uzoefu wa ligi, wachezaji wameshaanza kukop kwenye mfumo wake.
Ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, Yanga sisi mwaka jana tumefanya replacement ndogo sana, lakini tumetoa makocha wangapi? Hiyo inategemea sana na kocha anakuja na mfumo wake, sababu unaweza kuwa na wachezaji lakini huwatumii, hujui jinsi ya kuwatumia. Umenielewa? Ndo kitu ambacho alitukosti yule kocha ambaye tulimfukuza tunacheza naye klabu bingwa. Ana watu ndani, umeona bana, hawatumii, mwisho wa siku jua limezama, umeona bana, unakuja unafanya nani, jua lishazama, tunakosa nani bila sababu yoyote. Kwa hiyo the same swali lako kwamba hata Barker anaweza kuwa hivyo lakini azitumii hizo silaha. Kwa hiyo kama akizitumia basi inaweza ikampa matunda, lakini kama azitumii unaweza ukawa na kitu kitumii kinaweza kitupe matunda, lakini wakati huo na mwenzako anakuangalia unakuja namna gani. Yeah.
Kutupa karata mbali ya Fadu Rahmani Davis kuna maana gani kwa Young Africans kuboresha kwenye benchi lake la ufundi?
Kwamba kumkosa.
Makubaliano bado hayajafikia hatamu. Young Africans wanatazama sehemu nyingine.
Niliwahi kukuambia yule sio kocha mzuri, umeona, sio kocha mbaya, umeona ni kocha mzuri, ila kipindi kile alipokuwa Simba alikuwa hana wachezaji, umeona bana, na ndio maana hata alivyotoka pale watu wenye akili zao timamu wakafanyaje, wakamchukua, na kule nafikiri alishindwa.
Kwa hiyo hata kama Yanga anakuja, umeona bana, na yeye akitoa mapendekezo yake ya wachezaji, umeona bana, akiona wachezaji wako basi atakuwa kocha mzuri, umeona, kwa sababu kwa CV zake, the way alivyokuwa na draft team na anavyopanga team na falsafa zake, ni kocha mzuri binafsi kwangu mimi.
Nini ambacho unakiona kwenye hii dirisha kubwa kwa vilabu vyetu hasa vinavyoshiriki kimataifa?
Dirisha kubwa hapa ni mtu anapojikwaa kwenye usajili basi asimlaumu mtu, atakimbilia kwenye ligi kwa sababu achievement ni usajili. Ukikosea usajili basi tena hiyo salamu alaykum. Umeona bwana? Yaani hahitaji mchawi, hahitaji mganga, hahitaji nini, kwa sababu football sajili is not a gambling kama watu wanavyosema. Umeona bwana? Ni kitu unafanya una uhakika nacho. Ndio maana unakuta watu wana haha huku na kule, umeona bwana, kuingia huku na kule kutaka mchezaji kwa ofa mbalimbali. Ukinyima bajeti yako, ukijifanya mchumi, ndio itakuwa kama yale ya enzi zile za Babla. Unamtaja, unamsema Adebayo, unamsema mdomoni, ukiambua fungu unakimbia. Unamtaka Aziz Ki, ukitajua fungu unakimbia. Kwa hiyo the way utakapochanga karata yako, utakavyoweka hela zako na nani yako, ndio utakapopata achievement. Otherwise utakuwa umeisha kulamba mchanga. Yeah.
Shukrani sana Juma Mwamba.
Asante sana bwana.